Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna kitu fulani kinafanyika katika ulimwengu wa roho mahali hapa. Ukiutafakari huu wimbo kwa dhati, ukimtafakari Mungu, nataka nikwambie kwamba ibada ni vile unavyomjua Mungu, unamfahamu Mungu kwa kiwango kipi. Huo ndio uwezo wako wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Vile unavyomjua Mungu, ana uwezo kiasi gani, anakujua kiasi gani. Ilifika kipindi nikatafakari kwamba Mungu ninaposogea mbele zake na kujieleza, wakati data zangu zote anazijua, historia nzima ya maisha yangu anaijua, na mahitaji yangu pia anayajua, nina haja ya kufanya nini? Nifanye yaliyo mapenzi ya Mungu, nifanye mapenzi yaliyo ya Mungu.
Inawezekana uko na mahitaji tofauti tofauti mahali hapa. Nataka nikwambie kwamba hii ni ibada ya kihistoria mahali hapa. Hii ni ibada ambayo unaipata watu wachache special. Tulikuwa wengi, baadhi wameondoka kwa sababu haikuwa riziki yao. Tunapambana na maisha, lakini wacha tupambane na mioyo tuliyo nayo sisi, maana huu mwili utabaki, huu mwili utaoza tu. Kwa nini tusihudumie mioyo yetu, Mungu apate nafasi katika maisha yetu? Nataka nikwambie, ingawa Mungu haonekani, yupo, yupo, yupo Yesu Kristo wa Nazareti. Anaokoa, anaponya. Ni imani yako tu, ni imani yako tu. Naamini mnaoshangilia, mnaompigia Yesu makofi, si kwa sababu ya mimi niliyesimama hapa, ni kwa sababu mnamjua tunayemtukuza mahali hapa.